E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Paula, anatimiza miaka 21. Kwa hiyo leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 15 Julai mwaka 2002. Kwa leo anatimiza miaka 21. Anko wake Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wanahakikisha kwamba hii birthday inaenda mtaani, hii birthday inaenda hewani, hii birthday inaenda inawafikia, inasambaa kwenye mitandao. Kwa Juma Lokole, hiyo ndo kazi yake ya leo ambayo yuko nayo, kuhakikisha kwamba Paula hajutii kuwa na anko kama Juma Lokole. Sasa hapa bwana, Juma Lokole kaposti kiji video cha Paula akiwa katika mwonekano mzuri, ampendeza, amewaka kweli kweli, mtoto yuko bomba smart. Mtoto yuko bomba smart. Hapa Juma Lokole akaja akasema, nyie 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 jamani nyie. Anasema kwamba mnajua anko wangu choo kikubwa hanaga kabisa. Anasema mimi namshangaa sana, ananiambia anko, sijawahi kupata haja kubwa, sijui kwa nini tangia nimezaliwa. Akaweka emoji ya kulia. Anasema nikamjibu wewe ni malaika, akaweka emoji ya kukimbia. Anasema nakupenda sana toto la Kajala Masanja bwana. Akaja akasema alafu unakuta ana deti na mwana anavaa boxer ya kitenge. Akaja akasema kwamba kwa hiyo yeye sehemu ya haja kubwa haitoi. Ana Aya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sema anko wako naye amezidi bwana kuiga staili za mke wa chui, au mimi naliona hilo peke yangu. Yakaja akasema kwamba kwanza kakopi vazi, tuanzie hapo, alafu Juma Lokole wacha kumjaza mtoto Insta. Shape yake hilo, kwamba shape lake hilo, ila Zamaradi TV hakuna kitu, njaa itakuua Juma Lokole. Wewe unamjaza tu mtoto mpaka anahisi dunia yote ya kwake. Haya bwana, sisi asi mbaya. Anasema hata mke mwenzie aliyekopi kwa Kim, kwamba hata mke mwenzie aliye kopi kwa Kim akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwa Juma Lokole, kwa nini jamani, mbona unatufanyia hivyo? Choo kikubwa muhimu, usipopata wewe ni mgonjwa. Yakaja akasema kwa valia mashine kama ya kufungia, kwamba kavalia mashine kama ya kufungia mbwa. Kwa sababu kwamba labda malaika mwenye kichaa, wewe ni mshamba sana. Anasema kwamba umekuzidi wewe, ushamba umekuzidi. Kuna mtu asiyepata choo jamani? Huyo mtoto mchanga tu anazaliwa na choo anapata siku hiyo hiyo, sembuse jitu zima kama Paula lenye zambi tele. Yakaja akasema tena huyo atakuwa anapata choo kikubwa balaa, maana huo mdomo tu unaonesha anakula mno, atashindwa vipi kupata choo rundo. Yakaja akasema caption ya anko wake, kwamba caption ya anko wake malaika. Yakaja akasema kwamba du, nyie watu, wewe pamoja na malaika, ila Juma Lokole unajua sana kumjaza huyu mtoto. Kwa sababu kwamba upumbavu huu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba baby ni mmoja tu Tanzania nzima, ogopa matapeli. Mwingine pia akaja akasema kwamba demu ukikutana naye live wa kawaida sana, yani hafai kuitwa hata pisi kali. Mwingine pia akaja akasema kwamba watasema ameigiza lile vazi la demu wa Rayvanny. Huyu akaja akasema ndio ushasema sasa, kwa sababu kwamba huyu ndo Huyu akaja akasema kwamba wewe anko wake wewe unatuchukuliaje kwani? Kwa sababu kwamba happy birthday Paula, dada Paula, thank you so much for being the amazing person that you are. Anasema kwamba tuko hapa tunakutakia heri ya miaka mingi duniani, kutengeneza kumbukumbu zenye kwamba kumbukumbu nzuri na safari yenye matumaini. Enjoy your special day to the fullest. Mwingine pia akaja akasema kwamba si ungeposti tu hii kwa page ya Paula jamani, ndo asome, ama amekublock nini? Kwamba bwana hii wish sangemuishi tu Paula kwenye page yake. Akaenda kusoma huko kwa sababu leo Paula kafungulia comment. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anakula lakini haendi choo. Kwa sababu kwamba hata malaika wenyewe wanaendaga haja kubwa bwana. Kwa sababu kwamba acheni kufuru kenge nyie.
Kwa sababu kwamba mbona umechelewa kuposti? Kwa sababu kwamba Juma Lokole haya bwana. Kwa sababu kwamba du Juma Lokole akatukana. Kwa sababu kwamba basi sawa. Kwa sababu kwamba basi sio mzuri huyu, sio mzima huyu, atakuwa anaumwa. Pia akaja akasema pia kwamba anakuunga mkono Juma Lokole. Kwa sababu kwamba du kwa kweli. Pia akaja akasema Juma Lokole wewe ni mshamba sana. Kwa sababu kwamba kama wewe ni mwanamke naomba unifollow. Pia akaja akasema pia kwamba unatuonaje Juma Lokole? Pia akaja akasema ila Juma, kwa sababu kwamba uchangiwe, achangiwe aende India akachekiwe. Kwa sababu kwamba usikute sijui kwa nini, kwamba mkute sijui kwa nini watu wanamfananisha na yule kijeba alovimba mashavu kama anakwasha koo. Yakaja akasema yani nyani haoni kundule, hebu jitazame kwanza kwa kioo alafu ndo uje hapo useme Fahyma kavimba mashavu kama anakwasha koo. So huyu hapa naona ameenda kumtazama sura yake jinsi ambavyo ilivyo na nini. So akamwambia hebu jiangalie kwanza kwenye kioo alafu ndo uje hapa useme hayo maneno uliyoyasema kwamba nyani haoni kundule. Sijui Paula amevimba, Fahyma amevimba mashavu. Yakaja akasema chizi kweli kweli, kwa sababu kwamba akapimwe vizuri kama hapati choo. Kwa sababu kwamba Juma Lokole hapana ise choo tena. Yakaja akasema ameoga feni fua. Kwamba ameoga cheni fua, sio maana gani? Kwa sababu kwamba asipopata hiyo haja kubwa unadhani utaweza kuyatingisha hayo, unadhani ataweza kuyatingisha hayo makalio? Anasema kwamba si utamkuta yupo huko hospitalini. Yakaja akasema mtoto mzuri, handbag zangu ni nzuri sana, bei ni rafiki mno. Okay, matangazo. Kwa sababu kwamba tena yakaja akasema kaiga nguo kwa Fahyma. Mashallah, mtoto mzuri, tuacheni ushabiki.